You already know, kama unakumbuka katika kipindi fulani ambavyo ni kama wiki mbili hivi ambazo zimeshakwisha kupita tangu matokeo ya kidato cha nne yameweza kutoka nchini Tanzania, ya watu waliongelea mengi sana, haswa na haswa ni kuhusiana na mwigizaji wa filamu KAJALA MASANJA, kuhusiana na matokeo ya mtoto wake ambayo watu walidiscuss sana na wakaona kwamba amefeli, wakawa wanamrushia sana trolls nyingi, matusi ya hapa na pale. So Kajala kuamua kukaa kimya, lakini alikuja na maneno fulani hivi ambayo alikuwa ni konki sana, kwani wanasema kwamba uchungu wa mwana anaujua mzazi mwenyewe. Basi baki na business, na kukumbusha pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na pia hakikisha kwamba unakuwa mjanja wa kwanza kupata updates kazi zinazotoka hapa hapa kwenye channel yako pendwa. Baki na business kuhusiana na mwigizaji wa filamu KAJALA MASANJA amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu matokeo ya mtoto wake Paula ya kidato cha nne. Kajala amesema kuwa anashangazwa sana na inamuumiza watu wanavyoacha kazi zao na kuanza kumrushia maneno makali mwanae, na amesema kuwa hatamuacha mwanae aliye peke yake. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo amekwisha kusema KAJALA MASANJA, na kabla sijanukuu, napenda kwamba nikukumbushe kama bado hujapop up volume, uwe mjanja wa kwanza kuongeza sauti, na kama unaweka pop up vile screen yako ili uweze kunipata kiumakini na kunisikiliza kwa ufasaha zaidi. Nikinukuu maneno ambayo amekwisha kusema, alisema kwamba nashangazwa na inaniumiza watu wanavyoacha kazi na kuanza kumrushia maneno makali mwanangu kwa lengo la kumkatisha tamaa, yaani kama ndio waliowahi kumlipia ada na huduma zingine. Watambue kuwa siwezi kumwacha mwanangu aliye peke yake, nitakuwa naye kumtia moyo katika kujipanga na kujipanga upya na masomo yake ya kielimu, na pia atafika hadi chuo kikuu, aliambia mwanaspoti mwigizaji Kajala. Na kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu, ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajes Mosha. Na pia kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikufahamishe kuhusiana na matokeo ya mtoto wake huyo, yalizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka sasa Kajala hajaweza kufunguka kwamba matokeo hayo mtoto wake amepata division ngapi. Huenda ikawa ni 1, ikawa ni 2, huenda ikawa ni 3, 4 au labda ikawa ni 0. So you never know, hatujui ni ngapi. Huenda mama yake alikuwa anatarajia apate 1 ya point 7, then akapata 1 ya point kadhaa below 7, so ndio maana ikawa kama ameonekana amefeli, huenda ikawa alipata 0. So mpaka sasa timu kama timu ya Habari Zote hatujajua. So mimi nikufahamishe zaidi na zaidi kwamba kisha kwamba una drop comment yako hapo chini kuhusiana na kisa kizima hicho, na pia una subscribe ili uweze kupata habari kemkem ambazo zinazidi kurejea kwenye channel yako pendwa. What more gonna say? Ulikuwa nami Prince Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali, kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255, yani 255 ni kodi fulani hivi konki sana. Mimi sina la ziada, ama ocho. Bye bye.